Ndugu wa Tanzania wenzangu, jina langu naitwa Bishop Ikongo, askofu mkuu wa makanisa yote Tanzania ya TAGC, yani Tanzania Act of God Church. Ni askofu mkuu kwa ngazi ya kitaifa. Ni askofu, ni kiongozi wa dini, lakini pia huwa nakuwa mwanasiasa wa vipindi. Wakati wa uchaguzi au mwaka wa uchaguzi na kuwa kwenye siasa kwa muda wa miezi 6. Sasa hii ni 2026, kwa 2025 tumemaliza uchaguzi na rais ameshaapishwa na sasa ameshaunda serikali. Sasa hivi niko kwenye Injili. Kwa hiyo sijihusishi kabisa na siasa. Wako watu ambao hawajanielewa vizuri, wanatoa tafsiri zao wanavyofikiri, wanahisi kwamba labda mimi niko kwenye siasa muda wote. Hapana, mimi siko kwenye siasa na wala sio mwanasiasa muda wote. Ni mwanasiasa wa vipindi, miezi 6 tu ya mwaka wa uchaguzi. Baada ya hapo tukishampata rais, tumepata wabunge, tumepata madiwani, wameshaapishwa, serikali imeundwa, mimi nakuwa niko kwenye Injili miaka 4.5. Kwa sasa hivi niko kwenye Injili. Leo nataka kuzungumzia kwa kifupi sana swala la tume iliyoundwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Katika tume hii iliyoundwa kwa ajili ya uchunguzi wa tukio la uvunjifu wa amani wakati wa kabla ya uchaguzi na wakati wa uchaguzi na hata baada ya uchaguzi. Watu wengi wamezungumza juu ya tume hii. Viongozi wa dini wamezungumza, wanasiasa wamezungumza, na hata nimesikia baadhi ya wanasheria na wasomi na wananchi wengi wamezungumza, na kila mtu ametoa mawazo yake. Wengi wametoa mawazo yao juu ya tume iliyoundwa na Mheshimiwa Rais kwa ajili ya uchunguzi. Sasa na mimi leo ninachukua nafasi hii kutoa maoni yangu, kuzungumza kama mtumishi wa Mungu na kama askofu, lakini pia kama mmoja wa Watanzania na mwananchi wa kawaida ambaye ninaweza kutoa mawazo yangu. Sawa, msingi wa maoni yangu au mawazo yangu nitazungumza kama kiongozi na mtumishi wa Mungu ambaye mara nyingi Mungu hunitumia kuwafikishia wanadamu ujumbe. Sasa leo nataka nizungumze juu ya neno la Mungu linalotoka katika kitabu kile cha Mithali. Kitabu cha Mithali ni kitabu ambacho kimeandikwa na mtumishi wa Mungu Nabii Suleiman. Katika manabii tunao manabii wengi katika Biblia, tunao manabii wengi katika Qurani, tunao manabii wengi sana tunawafahamu, lakini nataka niwaambie ya kwamba Nabii Suleiman peke yake ndiyo anayeingia kwenye madhehebu yote. Ndiye nabii ambaye ukienda kwa Waislamu utamkuta Nabii Suleiman anazungumziwa kwenye Qurani, na ukienda kwa Wakristo utamkuta anazungumziwa Nabii Suleiman ambaye na yeye pia anaingia mpaka kwa Wakristo. Ukiangalia habari ya Wahindu, ukiingia kwa Wahindu unamkuta Nabii Suleiman anazungumziwa. Ukiingia kwenye dhehebu la Wabudha utamkuta Nabii Suleiman anazungumziwa. Ukiingia hata kwa wapagani watakuwa wanazungumza habari ya Suleiman. Kwa Suleimani ndiyo mtu pekee na ndiyo nabii pekee anayeingia kwenye madhehebu yote. Ndio nataka tujifunze kupitia kwake kwa Nabii Suleiman. Kama una Biblia, ninakuomba ufungue usome kitabu kile cha Mithali 25, nitasoma mstari wa pili. Ni utukufu wa Mungu kuficha jambo, lakini anasema bali ni utukufu wa mfalme kuchunguza jambo. Nataka kuzungumza nini hapa? Nataka kuzungumza kwamba kitendo cha Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kuunda tume ya uchunguzi sio mawazo yake, sio mpango wake Huo ni mpango wa Mungu na ni makusudi ya Mungu kuunda tume hiyo. Kwa hiyo ameunda tume ya uchunguzi ambayo hiyo tunaipata katika kitabu kile cha Mithali 25 mstari wa 2, kwamba kwanza kuficha jambo ni utukufu wa Mungu. Sio kila jambo linawekwa wazi. Sio kila jambo lazima liwe hadharani. Yako mambo mengi ambayo yanapaswa kufanywa, lakini kufanywa kwa siri. Kama kuna mtu anafikiri kwamba kila kitu kinakuwa wazi, anadanganya. Mambo ya Mungu yenyewe ni siri. Mungu mwenyewe anafanya kazi kwa siri. Taifa lazima lifanye kazi kwa siri. Kwa hiyo kuficha jambo au kuto kuliweka jambo hadharani, kwanza moja ni utukufu wa Mungu. Kwa hiyo mwisho kabisa ninakupongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa jinsi ambavyo uliweka moyo wako wazi na ukakubali kutumiwa na Mungu mpaka kuweza kuunda tume maalum kwa ajili ya kufanya uchunguzi. Na kupongeza sana Mheshimiwa Rais, Mungu akubariki. Lakini pia naipongeza tume nyie ambao mmeaminika. Mungu awabariki. Fanyeni kazi yenu kwa weledi na wala msivunjike moyo. Watu watawasema, watu wataongea mengi, lakini nataka mtambue kwamba ni mpango wa Mungu kulingana na Mithali 25 mstari wa 2. Biblia inasema kwamba ni utukufu wa mfalme, bi yake ni utukufu wa mfalme kuchunguza jambo. Kwa hiyo ni mpango wa Mungu rais kuunda tume ya uchunguzi. Kwa hiyo Rais Dr. Samia amefata njia ya mpango wa Mungu kulingana na Mithali 25 mstari wa 2, kwa amefata taratibu za kimungu kuunda tume. Na nyie mlio bahatika kuingia kwenye hiyo tume, ninawatia moyo, vumilieni, hata kama watawasema, watawakashifu, watawabeza. Mpo hapo kufanya uchunguzi. Ni mpango wa Mungu wala sio wa mwanadamu. Mtu yoyote asiwavunje moyo hata akiwasema vibaya. Mko kwenye mpango na mkakati ambao Mungu mwenyewe ameamua. Watanzania, na waomba Watanzania wote tuunge mkono tume hii na tutoe ushirikiano kwa tume hii. Lakini pia tuache maneno mengi, tuache kuongea sana, tuache kuongea mambo mengi. Nimesikia Mheshimiwa Dr. Slaa amesema pale kwamba haipo kwenye sheria zozote, sheria yoyote inayozuia watu kuzungumzia juu ya hiyo tume. Basi sheria hiyo ni neno la Mungu. Neno la Mungu limeweka wazi kwamba Mheshimiwa Rais aunde tume na ameunda, na tume hiyo tunatakiwa tuipe heshima na tunatakiwa tutulie kama Watanzania na wanasheria na wanasiasa wote watulie, tusubiri tume inafanya kazi yake na baadaye tutajua nini kinaendelea. Mungu awabariki. Jina langu ni Bishop Ikongo, askofu mkuu wa TAGC. Ungependa kuchangia fedha kwa ajili ya matibabu ya afya yangu au kwa ajili ya mambo mbalimbali na huduma mbalimbali, Mungu akubariki sana, hasa kipindi hiki cha Injili. Unaweza kuchangia fedha yako kupitia mtandao wa Tigo 0710 084 na 088. 0710 084 088. Jina litatoka Bishop Ikongo au Pius Erasto Ikongo. Toa chochote, toa mchango wowote, kiwango chochote, sikupangii. Mungu akubariki, maana kutoa ni moyo wala sio utajiri. Asante sana.